Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Are you good, Nick? Vanessa Mdee, mambo vipi?
Poa sana, mambo mzima.
Mzima. By the way, last time nilikuwa nakuuliza kipindi unazindua In Love and Money Tour.
And money.
Nikakwambia hii miwani tuiite miwani ya Vanessa au ilikuwaje?
Lakini nilikuwa sijavaa hii miwani ile ya frame, right?
Ilikuwa
Yeah. I love glasses. Napenda sana glasses na frame, so nazivaa sana.
Na zinakuwaga zina utofauti kwa sababu kila siku zinakuwa mpya.
Ziko nyingi.
Oh yeah?
Na tabia moja nikiwa show, niko kwenye show, kitu ya kwanza nitarusha kwa mashabiki ni miwani. Nikipanda jukwani na miwani kila mtu anajua sitashuka nayo.
Nice. On point sana. Vanessa, you are so international this time. Mpaka watu wanasema yule mdada atakuwa Mnigeria yule.
Tanzania.
True say. Haujawahi kukutana na hizi labda you are going somewhere na wakaku acknowledge kama Mnigeria?
No, never.
Haujawahi wala kusikia stories kwamba, "Oh, are you a Nigerian girl?"
Never.
Nice.
Wanasema, "Oh, you're Kenyan or Tanzanian." Obviously Mtanzania au Mkenya, but obviously more Tanzania.
And why do you think you are playing that part kupale and not no any mtu akikuona at the first time hawazi kwamba you be a Tanzanian?
Nataka tusifanye hii kitu iwe topic. Can we change the topic?
Sure we can. Okay. That was the Twitter, if I'm not mistaken, which went viral sana kwenye mitandao ya kijamii, like Trace wanapendelea. What made you say this?
I run a label. Mimi na label Mdee Music na wasanii kadhaa na uzoefu na station kama Trace Muziki, Trace Urban, Trace South Africa. Hata kabla haikuwepo Trace Muziki nilikuwa nafanya kazi na Trace kabla haijawepo mziki, so najua mfumo wa kazi walionao. So Trace Muziki ilivyokuwa introduced, I was very happy. I said, "Okay, kuna Trace ambayo ina represent watu wa mashariki." Mwanzoni everything was okay. And then nikaona mabadiliko, nikawa na deal na wao watu ambao nilikuwa nawafahamu, nikawa nikajaribu kupeleleza, like, what's going on, is there a problem, what can we change? Kwa sababu sio kila saa tunajihesabia haki kwamba we are good, maybe we are bad, unaelewa? Nikawa sipati jibu kamili au jibu ambao nalielewa, so nikafanya enough research, nikasema, "Okay, listen, at the end of the day hii station ni ya kwetu, ni kwa ajili ya mashabiki, ni kwa ajili ya, japo ni kwa mtu binafsi anaimiliki, lakini their slogan is for East Africa na mashabiki ni wa East Africa and it's supposed to represent East African artists. So why are they not doing that?" So mimi nilivyo tweet, siku tweet kwa kumkashifu mtu au kumkandia, but I tweeted because I said there's a problem and you weren't like that before. We need to fix the problem. Because nataka kurekebisha kwa ajili ya wanangu wa karibu na wengine ambao watatufuata.
I'm sure waliiona ile. Did they follow you back?
Hawakunifuata mimi directly, but they spoke to someone in my team na I hope that they work on it.
What did they say? What's the reason behind?
No, hawakutoa sababu, walisema tumeona na tunalifanyia kazi.
Kukawa kuna comments ambazo zinatoa mapovu like, why are you going that international wakati kuna wasanii bongo wanabaniwa na media and you did not say?
Okay, so the reason why I didn't say is because siwezi kuzungumzia ubaniaji wa wasanii wa nyumbani kwa sababu sijui chanzo cha ubaniaji wa nyumbani. Umenielewa? Najua kwamba kwa stesheni ambazo tunaziamini kuwa international stations kama Trace zitakuwa zina umbali kidogo na wasanii, kwamba there is no personal issue. Sijui umenielewa? So kama kuna tatizo ni tatizo la kwao na sio tatizo la kwetu, na kama ni tatizo la kwetu ni kwamba labda kazi yetu sio nzuri. Umenielewa? And I don't think kazi yetu ni mbaya. Au ni mbaya?
Very impossible. Actually, let's talk about Mdee Music. You're coming, man.
We're coming.
Yeah, you're coming. Not just coming. You're coming in a speed way. What do you target? Una target nini kwenye Mdee Music? Aside you, wale wasanii ambao unawa own.
Jumatatu Mimi Mars anaachia EP yake inaitwa The Road. Kuna nyimbo 5, very strong EP.
Brian anatoa single mpya very soon, January. So sisi tunajivunia kazi, tunajivunia utendaji kazi. This year Mdee Music, it has the number one album in East Africa kupitia Vanessa Mdee. So tunajivunia utendaji kazi. We don't want to talk about what we're going to do. We just want to do the work. And we hope that watu wataona work afu wata respect the work.
Vanessa, tumeongelea sana muziki, eh? Let's talk about biashara sasa.
Sawa.
I saw you,
Biashara.
tumeacha sasa ile biashara ya muziki. Let's talk about biashara ya new brand ya Vanessa.
Yeah.
Yo man, wako wanasemaga yule dada ni mdada lakini ni mkaka, meaning like niambie hii idea ya kuanza kutengeneza viatu that way na kuvibrand like that ilianzia wapi, imefikia wapi, where do you target, na washikaji ambao wanaitazama SamMisago this time wanawezaje kuzipata?
She's a she king. I'm very passionate about young women and girls. Ukiona kati, kama unanifuatilia unajua kwamba kazi zangu nyingi pembeni na mziki ni kuwajenga na kuwainua watoto wa kike. Foundation yangu inaitwa Udada Foundation. Ni foundation ambayo inahusisha wasichana watatu, wanawake watatu wa Kitanzania, Mimi Mars, Nancy Hebron na Vanessa Mdee. Sisi ni sisters, lakini tunataka kuleta sisterhood baina ya wasichana wanawake wa Kitanzania. What we did with Udada Foundation, tulianzisha Udada Talks. Kwa tunatembelea mashule kadhaa, haswa kipindi cha In Love and Money. Na tulikuwa tunajaribu kuzungumza na watoto wa kike kuhusiana na maisha, kuwahamasisha, kuwapa advice na pia kuwasaidia na matatizo yao madogo, kama ni michango ya shule, kama ni kwa ajili ya sanitary towels, water and sanitary issues. Lakini pia tumeweza kuweka umeme kwenye mashule kadhaa na tutaendelea. Target yetu ni shule 100 and we're getting there kupitia mchango, partnership na Azola ambao ni kampuni ya solar. So I love building quality situations for women and girls. So nikizingatia hayo yote ambayo nafanya, pia nikawa nasema kuna sehemu ambayo na miss, na hiyo sehemu ni kwamba direct contact na msichana. Japo ninaweza kuwaona nikienda kuwatembelea shuleni, siwaachii kitu ambacho wao binafsi wanaweza kusema this is mine and it's Vanessa's. So I said nikiandaa kitu ambacho ni kama something they can look at every day. For example, kiatu cha Bora Star, wanakinunua, wanaangalia kwenye insole imeandikwa Bora Star by Vanessa Mdee. Kila siku wako na mimi na mimi niko na wao. So mimi nazidi kuwa inspiration, but pia wananitizama kama msichana wa Kitanzania ambaye ameweza. I want them to think that wanaweza. Waamini kwamba wanaweza. Kiatu ni kitu kidogo lakini kitu kikubwa. Ukiangalia uniform, mimi nilipokuwa shuleni nilikuwa ni dem fulani hivi uniform yani lakini kiatu sasa ninavyoking'arisha mwanangu. It's all about presentation. Presentation is an important thing, but uniform is more important kwa sababu inaonyesha sign ya discipline. Ukikuwa na discipline ya kuweza kufanya kuji take care kuanzia kiatu, you take care of your mind, you take care of your body, you take care of your spirit. So that's what the show is about. And that was the dream, na nimefanikisha dream, na nadhani huu ni mwanzo na hautakuwa mwisho.
Available.
Kwenye maduka yote ya Bora Tanzania. Kwa Dar es Salaam tupo City Mall, tupo Mlimani City, tuko Kariakoo, tuna mawakala na bado tunatafuta mawakala wengine because tunatengeneza opportunities za ajira kwa vijana wengi, kuanzia ile wale ambao wanaandaa kiatu pale factory mpaka ambao wanakuwa wakala.
How much is it?
35,000, elfu 35.
She said it all. Ndo uzuri wa kufanya interview na mtangazaji. Unauliza swali moja anajibu 15. Kinachobaki ni kusema asante tu kwa sababu ameyamaliza yote. Thank you for your time, madam.
Thank you for yours.
Anything, labda kama kuna kingine ambacho ulitamani kusema.
I love you so much. I thank you so much. God bless you so much. 2019 is your year. Your year. So anything is possible. Fight, fight, fight.
Thank you.
Thank you.
Hamjui dunia alichonifunza mama, namna ndiyo maana hamuishi kutukana. Hamjui dunia alichonifunza mama, namna ndiyo maana hamuishi kutukana. Kila kitu nimejaliwa kupata, nimebarikiwa, mimi tilalila usiku mchana unabwabwaja wako vipira unanicheza unavyotaka, kila siku beki leo kipa nimekudaka we mwanadamu gani uliye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.